GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Leo kwa kweli kwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini tuna hafla ambayo tunaiona ya maana sana kwa chuo kikuu chetu. Tutakuwa tukisaini mkataba kati yetu sisi na Real PR Solution Limited. Lengo kubwa ni kujaribu kutafuta jinsi gani tunaweza tukainua utalii na soko la utalii, tukianzia na kanda ya Ziwa, lakini baadaye tutakwenda karibu nchi nzima ya Tanzania. Kufuatana na taarifa tunazopata kutoka Wizara ya Utalii, utalii unatuletea asilimia 25 kwa pato la taifa na hasa katika fedha za kigeni. Na sekta hii kusema kweli imeajiri karibuni asilimia 11 ya wafanyakazi wote nchini kwetu, na sekta hii inaendelea kukua. Lakini sasa kama tunavyofahamu kuna janga la corona. Hili kwa kweli limekuwa ni pigo kubwa sana katika utalii wetu, lakini nafahamu kilicho na mwanzo kina mwisho. Siku moja corona itapita na watalii wetu watakuja kutembelea tena na kuona rasilimali zetu. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini kama nilivyoeleza, hivi leo kitasaini mkataba ambao utaonyesha ari yetu ya kufanya kazi kwa karibu sana katika sekta ya utalii kama ilivyoainishwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika ilani yake ya kuinua utalii. Basi hivi leo Saut na Real PR Solutions Limited tunasaini mkataba huu ambao unaashiria mwanzo sasa wa kuanza kushirikiana na hawa wenzetu, tukautangaze utalii wa kanda ya Ziwa, ambapo mara nyingi kwa kweli mpaka hivi sasa ulikuwa haujulikani. Watu walikuwa wakipita tu hapa wakienda Serengeti, wakienda sehemu mbalimbali na nini. Hivi sasa tumeona kwamba hapana, kwa nini na sisi watu wa kanda ya Ziwa tusianze kujitangaza, kwa kuwa tutakuwa pia na sisi na aina yetu ya utalii. Kwa anapokuja mtalii hapa asije kuangalia wanyama tu, lakini aje pia hapa kufahamu kwamba Watanzania wanaoishi kanda ya Ziwa wana utamaduni ukoje. Kwa hiyo pia tunajaribu kuinua hali ya utamaduni kwetu ili tuweze kuboresha pia kipato cha Watanzania wa hapa. Lakini hii haimaanishi kwamba tunachukua tu wageni kutoka nje. Hapana, itabidi pia tuchukue wageni kutoka mikoa mingine waje watembelee. Kwa tunajaribu pia kuboresha utalii kwa wananchi wa Tanzania wafahamu rasilimali zao zikoje. Wasiwe tu wanasikia kwamba wageni wamekuja hapa, wageni wasipokuwapo basi inakuwa vigumu wao kuja na kufurahia rasilimali kama hii. Tunaambia hapana, hizi ni rasilimali zao, waje waone, wafahamu, wasisome kwenye vitabu tu kwamba kuna National Park mpya inaitwa hivi na hivi na hivi na hivi, wanadhani kwamba hii ni watalii. Hapana, wafahamu waziwazi kwamba hizi rasilimali ni za kwetu, lazima tukazione, tuzielewe, tuzifurahie na tuzitunze.
Sisi kama Real PR Solutions kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fursa mbalimbali kwa vyuo kama Saut, kwa wadau wa utalii, lakini haswa wizara husika ambayo ni Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa inayoifanya katika kuinua utalii wa nchi yetu. Lakini pia tunapenda kuwashukuru wadau wote wa utalii Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wanachangia kwa kiasi kikubwa kusupport utalii wetu wa ndani, lakini pia utalii wa nje. Katika makubaliano ambayo leo tunaingia na St. Augustine University, ambayo ni makubaliano ya utekelezaji wa pamoja mpango wa mafunzo kwa wadau wa utalii, Ambao sisi kama Real PR na St. Augustine tunapenda kuuita utalii mpya wakati wa corona na baada ya corona. Kwamba hii corona imeathiri utalii wetu kwa asilimia kubwa sana, na tulimsikia waziri bungeni aliongea akaeleza kwamba utalii umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sasa sisi katika makubaliano haya kama wadau wakubwa wa utalii tunatoa mafunzo ambayo yanalenga kuandaa wadau wa utalii. Sio lazima iwe vijana, wanaweza pia wakawa watu wa makamo au rika tofauti tofauti, ambao wapo nchi nzima. Tunaizindua kanda ya ziwa, lakini baadaye tutaenda nchi nzima. Na tunawafundisha, tunataka wajifunze kutoa huduma hizi za utalii kwa weledi, huku wakizingatia kanuni za kiafya. Na kipindi sekta itakapoimarika baada ya kuathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na corona ambalo limekumba mataifa mengi hapa duniani. Kwa hiyo baada ya muda mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo wakati huu ambao tuna corona tunaishije? Kwa sababu corona iwepo au isiwepo, maisha lazima yaendelee. Kwa sasa tunaishije? Tunakuzaje uchumi wa nchi yetu wakati corona ipo? Tunakuzaje uchumi wa kila Mtanzania mmoja mmoja, wadau wale ambao wamewekeza kwenye sekta ya utalii? Kuna watu wana makampuni, kuna matour guides, kuna watu tofauti tofauti ambao wana deal moja kwa moja na utalii. Kundi ambalo sisi tunataka kuwawezesha, watakwenda kutengeneza changamoto tofauti ambazo zitakuza uchumi wa nchi kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyojua sasa hivi mitandao ina kasi kubwa sana kwenye kufikisha taarifa na vyombo vya habari vinasikilizwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wako anxious kusikia nini kinaendelea, what's new. Kwa hiyo sisi kwa kutumia hivi vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye kufikisha taarifa, tunawaonyesha wale watu jinsi gani tunajua sisi kama Watanzania ku take precautions zile, jinsi ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hata mtu anapotoka huko anakotoka anajua, nimeona hiki kitu, wanajua jinsi ya kuishi na sisi, lakini wakichukua tahadhari. Kwa hiyo wale watu watakaokuja kupata haya mafunzo watafundishwa jinsi ya kuchukua tahadhari, lakini wakifanya kazi yao kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani hicho kitasaidia kwa namna moja ama nyingine kukuza utalii wetu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.